Hehe. Ngugi mwenyewe, Gwash mwenyewe, unajifanyanga uko na tabia mbaya, unajifanyanga wewe ndio unajua kupea watu mimba. Leo umepata mama ambayo ako na tabia mbaya kukuliko, mama ambayo amepata mimba na baba yako, tena haoni haya, tena haoni ni big issue, tena haoni ni small issue, anaona ni normal, ni kama kukunywa maji au ni kama kukula chakula au ni kama kutafuta pesa. Mama mwenyewe anaita Mama Karo double decker. Mama mwenyewe ni double decker, mama mwenyewe ni trailer, mama mwenyewe ni lori, mama mwenyewe ni meli, mama mwenyewe ni ndovu. Mama imenona mpaka pale ya kunona hakuna, imeisha, imejaa, hakuna vacancy ya kunona. Mama imenona kila mahali, si kichwa, si shingo, si mkono, si poti, si pupu, amenona kila mahali. So Gwash, ukasirike, uruke, uongee vizuri, uongee mbaya, ukuwa mpole, ukuwe cool. Huyu sasa ni mama yako mara mbili, ni mother in law na ni mama yako. Kwa sababu gani? Akizaa kijana utakuwa ndugu yako, akikaa msichana itakuwa ni sister yako. Haya, sasa we iko hivi, upande wako, upande wa baba yako wewe utamuita mother in law, huyu mama. Yes. Upande wake, kwa sababu sasa hakuna mtoto ya bwana baba yako, utamuita mama yako mdogo. Kijana akizaliwa, upande wa baba yako kijana itakuwa ndugu yako, upande yake ya huyu mama kijana itakuwa ni ndugu yako, brother in law. Ikiwa msichana itakuwa upande wa baba yako itakuwa ni sister yako, ikikuwa upande wa huyu mama itakuwa sister in law. Sasa ujue huyu mama ni mama mother yako in law na tena ni mama yako mdogo. Hii family ni tamu sana. Unasema hata za utafanya nini? Kama hatazaa utampea dawa afanya abortion. Kama atazaa utamfanya? Sifanye tu hivi Ngugi Gwash mwenyewe wewe ndio unajua tabia. Simpe mimba. Wewe mtia mimba ingine. Wewe lala na yeye. Ndio utoe hiyo chafu. Unajua amefanya uchafu ya kuaibisha wewe na kuaibisha familia yako. Sasa wewe chafu mimi naona umfanyie, wewe lala na yeye pia, upanguze hiyo chafu. Hii set book siku hizi imekuwa tamu sana. So set book, once upon a time tuko na mama alikuwa anaitwa Mama Karo. Mama Karo alikuwa na msichana anaitwa Karo, na Karo msichana yake alimeet kijana mmoja anaitwa Ngugi, na Ngugi akamtia mimba, ako na mtoto wake, na pia ikaenda Mama Karo akameet baba ya Ngugi, na baba Ngugi akamtia mimba. So watu nauliza swali, hawa watoto wataitana aje? Ngugi ataita Karo aje na Karo ataita Ngugi aje? Alafu yule mtoto mama yake amebeba itawaita aje? Setbook inaendelea kueleza wataitana mandugu, wataitana in-law au wataitana aje? Maswali inaulizana hapo. So inaulizwa hii family ni family aina gani? Swali zinaendelea kuulizwa hivyo, lakini chafu obvious ni chafu, ikiwa umemfanya mchana, ukiwa umemfanya usiku. So mimi nakwambia ujinga iko hii Kenya, ujinga iko kwa social media ni nyingi sana. Ujinga za social media ndio hii, ujinga ya watu ndio hii. So wewe kutazamo wako, kwa maoni yako, hii kitu unaweza niambia ukweli? Mama Karo alilala na baba Gwash na kuna mtoto ya baba Gwash. Wewe niambie, wewe ukiona hiyo kitu, ukisikia hiyo kitu ina make sense, ni ukweli? Alafu after that wewe niambie, Karo na Gwash wako na mtoto? Wewe ukiangalia na ukisikia hii kitu unaona kuna ukweli? Wewe amua tu kwa akili yako na mtazamo wako, kwa sababu wewe you are growing up. Wale ambao wana watch YouTube ni watu ambao wame grow up.
Kuna wa profesa hapa wana watch YouTube, kuna madaktari wana watch hii kitu, kuna wa maengineer wana watch hii kitu, kuna wale watu wa YouTube wana watch hizi vitu. Hebu niambie hizi story ya hizi hii, niambie ukweli yake na uongo yake kulingana na pale sasa amefika pale, niambie pale amefika hapa. Na huyu mama huwezi sema akili yake haiko timamu. Hebu niambieni, hii kitu ina make sense? Hii kitu ni kitu iko, Hata bila wana act, body language talking a lot, eyes language talking a lot, mouthing language talking a lot. Like the video, share the video.